Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Novemba 6 siku ya Jumatano asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema Wizara ya Afya, kasi ya maradhi ya figo yachochewa na haya. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe, inasema Wizara ya Afya wasema kasi ya maradhi ya figo yanachochewa na haya. Lakini waziri atuma timu kuchunguza kashfa ya kampuni ya madini. Waziri atuma timu kuchunguza kashfa ya kampuni ya madini. Lakini kanisa Anglikana la Ng'aka jina lake kutumika vibaya. Kanisa Anglikana la Ng'aka jina lake kutumika vibaya. Hilo ni kanisa Anglikana la Ng'aka jina lake kutumika vibaya. Lakini bado kuna habari inasema mbunge ashtuka idadi ya watoto wanaolala kwenye mabaraza madukani. Mbunge ashtuka idadi ya watoto wanaolala kwenye mabaraza madukani. Lakini hata tukibaki na mgombea mmoja hatujitoi uchaguzi serikali za mitaa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Hao ni Chadema watoa neno. Lakini kimataifa ni mtifuano wa Kamala na Trump kusaka kiti cha ikulu Marekani. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Nipashe, tuangazie kwenye gazeti lako la Mwananchi. Linaanza na habari kubwa inayosema Biteko, uzalishaji wa umeme umefika megawati 2600. Huyo ni Biteko asema uzalishaji wa umeme umefika megawati 2600. Lakini kuna hujuma SGR. Hiyo anasema kuna hujuma SGR, yabainika nyaya za umeme kukatwa kwenye njia SGR. Kadogosa afafanua kuhusu hitilafu, asisitiza mchongoko ziko vizuri, azungumzia hujuma uchunguzi kusaka wahusika wakamilika, majina kuwekwa hadharani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi ukurasa wa 4. Lakini polisi wanasiasa washushiwa zigo la bodaboda. Polisi na wanasiasa washushiwa zigo la bodaboda. Lakini Dr. Manguruwe kizimbani kwa mashtaka 28. Dr. Manguruwe kizimbani kwa mashtaka 28. Lakini siri ya upinzani kuvingoa madarakani vyama tawala barani Afrika. Siri ya upinzani kuvingoa madarakani vyama tawala barani Afrika. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, sasa tuangazie kwenye gazeti lako la Raia Mwema. Kwenye gazeti la Raia Mwema kuna habari kubwa inayosema CCM ngoma nzito, kura ndio au hapana, yaweka roho mkononi, waliopita bila kupingwa waundiwa zengwe na wenzao. Lakini majengo ya Mjerumani ya vuruga Zanzibar. TAKUKURU yafunguka uchaguzi wa mitaa. TAKUKURU yafunguka uchaguzi wa mitaa. Mkurugenzi asema malalamiko ya rushwa yako CCM lakini hawatoi ushirikiano. Lakini mbunge avutiwa na DP World. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako Raia Mwema, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye gazeti lako la Taifa Huru linaanza na habari inayosema Tanzania kukutanisha wadau 400 mkutano wa nishati safi. Lakini NCAA yanadi vivutio vya utalii maonesho ya World Travel Marketing ya Uingereza. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Huru. Lakini zaidi ya shilingi bilioni 11 kusambaza umeme vitongoji 90 Shinyanga. Na tukiachana gazeti lako la Taifa Huru, tuangazie kwenye gazeti lako la Wamachinga sauti ya Wanyonge. Linaanza na habari ukurasa wa 3, makala Chadema acheni kuweseka uchaguzi serikali za mitaa. Huyo ni makala asema Chadema acheni kuweweseka uchaguzi serikali za mitaa. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini Tanzania mwenyeji mkutano wa kitaifa wa kimataifa wa matumizi bora ya nishati. Tanzania ni mwenyeji mkutano wa kimataifa matumizi bora ya nishati. Zaidi ya wadau 400 kukutana Arusha kubadilishana uzoefu, fursa na uwekezaji. Dr. Biteko mgeni rasmi. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Lakini bilioni 18 za husisha matengenezo miundombinu Dar es Salaam na shilingi bilioni 11 kusambaza umeme kwenye vitongoji Shinyanga. Dr. Manguruwe na wenzake kizimbana kwa utakatishaji. Huyo ni Dr. Manguruwe na wenzake kizimbani kwa utakatishaji. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga kurasa za mbele. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa, kurasa za mbele kuna habari inayosema serikali yafafanua msamaha wa kodi kwenye vyakula na mifugo. Lakini Tanzania na Uganda kujadili uimarishaji mpaka wa kimataifa. Lakini Tanzania mwenyeji mkutano wa kimataifa matumizi safi ya nishati. TANROADS watekeleza miundombinu ya bilioni 18 Dar es Salaam. Lakini sekta ya uzinduaji watakiwa kujadiliana kuambizana ukweli. Zaidi ya bilioni 11 kusambaza umeme vitongoji Shinyanga. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Tanzania Leo kurasa wa mbele kuna habari kubwa inayosema Tanzania kuwasilisha maandiko miradi 9 ya dola bilioni 1 kopu 29. Lakini serikali yatoa ufafanuzi msamaha wa kodi katika vyakula na mifugo. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Uzinduzi wa Amazing Tanzania watikisa Dar es Salaam. Hiyo ni habari ukurasa wa pili pia. Lakini madaktari wa Dr. Samia kumaliza rufaa nje ya mkoa wa Kagera. Lakini makala Chadema acheni kuweweseka. Huyu ni makala asema Chadema acheni kuweweseka. Lakini EU yakoshwa na ufanisi wa Dr. Samia. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye gazeti la Majira na yenyewe kurasa wa mbele inaanza na habari inasema TARI kuongeza tija kwenye mazao ya muhogo na viazi vitamu. Lakini Kapinga atoa maelekezo kwa TANESCO. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Makamu wa Rais Gine Nguema kuwafukuza kazi waliorekodiwa wakifanya mapenzi. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Majira kurasa za mbele. Lakini EU ya kunwa na Tanzania matumizi bora ya nishati. Kambi ya madaktari bingwa Rais Samia yaleta tija Kagera. Hiyo ni habari kubwa pia inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Uhuru kuna nini asubuhi ya leo? Kwenye gazeti la Uhuru tunaanza na habari ukurasa za mbele inasema serikali yataja chanzo cha ongezeko la wanaoumwa figo. Lakini waziri aeleza jukumu la walimu kwa Rais Samia. Kumradhi, habari inasema waziri aeleza jukumu la walimu kwa Rais Mwinyi. Lakini shilingi bilioni 18 utekelezaji wa mradi wa mabasi ya mwendo kasi Dar es Salaam. Lakini makala wapinzani acheni kuweweseka. Huyo ni makala asema wapinzani acheni kuweweseka. Upotevu wa umeme TANESCO wapungua. Dr. Biteko atoa maagizo kwa wadau sekta ya uzinduaji. Lakini mwingiliano wa afya binadamu wanyama wa muibua Kassim Majaliwa. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uhuru. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo na lenyewe asubuhi ya leo kwenye habari inaanza na ukurasa wa 4. Janabi ataja sababu 10 magonjwa ya figo. Lakini Cuba yaishukuru Tanzania kuisamehe vikwazo Marekani. Lakini mvua yaleta kizaazaa Geita, 15 wanusurika. Lakini watalii kutoka China juu asilimia 69. Watalii kutoka China juu asilimia 69. Ni matunda ya filamu nyingine ya Samia. Habari ni ukurasa wa pili. Lakini uzalishaji wa umeme yaongezeka asilimia 62. Lakini Kassim Majaliwa ataka tafiti changamoto za afya moja. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Tanzania kuwasilisha miradi trilioni 4 tabia ya nchi. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana na gazeti lako gazeti la Habari Leo kwenye kurasa za mbele, sasa tuangazie kwenye kurasa za michezo kwa asubuhi ya leo. Tunaanza na habari kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Kwenye gazeti la Nipashe kurasa za michezo linaanza na habari inayosema Simba yapania kukaa kileleni leo. Hilo ni gazeti lako la Nipashe kurasa za michezo inasema Simba wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club wapania kukaa kileleni leo. Hiyo ni habari ukurasa wa 24 wa gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Mwanaspoti, gazeti la michezo linaanza na habari inayosema mtaamua nyie. Hiyo ni habari inasema mtaamua nyie, wakongwe wafunguka. Lakini mechi ya mkandaji Simba hesabu za kileleni KMC kisasi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za michezo. Lakini bado kuna habari inayosema Joshua bado sana tu. Lakini kwenye burudani Buheti Shilole bifulao ni hivi. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za mbele. Lakini habari kubwa ni mtamua wenyewe. Lakini habari picha ikimuonesha Baleke, Prince Dube pamoja na Musonda. Tutaamua nini? Basi gazeti lako la Mwanaspoti linaandika mtaamua nyie. Lakini tukiangazia kwenye gazeti ya Raia Mwema kurasa za michezo lina habari inayosema mwakilishi wa Tanzania Miss Grand Aiangukia serikali. Lakini Yanga sasa kuishukia Tabora United. Hiyo ni habari kwa inapatikana kwenye gazeti lako Raia Mwema kurasa za michezo. Lakini Sudani Kusini ya fuzu chani. Hiyo pia ni habari inapatikana kwenye gazeti ya Raia Mwema. Lakini kwenye gazeti la Wamachinga na yenyewe kurasa za michezo linaandika Pamba Jiji ya ichapa Fountain Gate goli 3-1. Lakini Tabora Yanga kukipiga Chamazi kesho. Gwalala afurahia tuzo. Simba na KMC uwanjani leo. Kagera Sugar yaona mwezi kwa Dodoma Jiji. Lakini Bravo ya wakivutio haimbuka Camp Cup. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari na yenyewe kwenye michezo naandika Simba na KMC leo. Simba na KMC leo. Yanga na Tabora Chamazi kesho. Pamba yazinduka na kuichapa Fountain Gate pungufu kwa goli 3-1 Babati. Yao ni Pamba yaona mwezi yaitandika Fountain Gate goli 3-1. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Tanzania Leo kwenye michezo linaandika rekodi zaibeba Simba kwa KMC. Rekodi zaibeba Simba kwa KMC. Aziz Ki atemwa Burkina Faso. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini Pamba Jiji yaona mwezi ligi kuu. Pamba Jiji yaona mwezi ligi kuu. Lakini filamu ya Amazing Tanzania yazinduliwa rasmi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini Yanga yaivutia kadi, kumradhi, Yanga yaivutia kasi Tabora United. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Tanzania Leo. Lakini gazeti la Majira na yenyewe kwenye michezo ni Simba na KMC mechi ya kibabe leo, makocha wafunguka kuhusu mchezo huo. Pamba Jiji yaichapa Fountain Gate. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Majira kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Uhuru na yenyewe kwenye michezo ni Simba na KMC ubabe ubabe. Simba na KMC ni ubabe ubabe. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo na lenyewe kwenye michezo ni viongozi wa klabu wapewa dili barani Afrika. Pamba ya onja ushindi ligi kuu. Simba na KMC hatumwi mtoto dukani. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Habari Leo kurasa za michezo. Na gazeti la Habari Leo kwenye kurasa za michezo ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.